Na kikubwa pia tunahitaji sana sapoti kuliko bajeti. Tunategemea sana Watanzania kwa sababu tunafanya kitu kizuri. Ukikifanya kitu kizuri basi kitaweza kusapotiwa na Watanzania wenzio kwa sababu wanataka vipaji kama hivi visikutane na sand fire, changamoto. Unaona kuna kosi si sand yani mchanga, fire ni moto.
Na Sand Fire. Ah, unasoma.
Yeah. Sasa meneja bila Kiingereza jamani. Lazima haviendi.
Viendi.
Sasa tutietie maneno ya Kiingereza kidogo.
Kama kuna motivation.
Motivation.
Kwenye uchaguzi wa nyimbo nataka kuzungumzia utunzi wa ngoma zake anatunga mwenyewe ama inakuwaje?
Yes. Yaani ili mradi kitu cha kwanza kilichosababisha tukagundua kwamba ana kipaji pale alipoanza kuandika nyimbo zake mwenyewe. Kwa mfano kama Wake Up ameandika mwenyewe. Unaona mtoto mdogo kama huyo anaandika mashairi ya Kiingereza, kuna maneno ya Kiingereza kwenye chorus. Anaandika vizuri, anaonyesha mashairi, yani anaandika kitu hata wewe mzazi kina kumotivation.
Hilo neno wake up.
Wake Up mimi ndo nimelikubali. Sijui umeshanielewa. Na nyimbo nyingine tunamsaidia kuandika kwa sababu sisi wenyewe pia ni watunzi, tunakaa timu nzima ili mradi tuweze kupata kitu kizuri pale katika ukubwa wetu, kumwambia bwana hapa turekebishe hiki. Lakini vitu vingi Iqra akiwa studio anashangaza sana watu. Anawaandikia hadi watu wengine wakubwa studio anawaandikia ngoma. Ni kipaji ambacho tunaweza tukasema ni genius. Ni kipaji cha ajabu sana ambacho hakijawahi kutokea katika kizazi hiki ukiwatoa kina Kayumba. Swali lingine?
Kwa hiyo tutegemee collab labda kati ya Metro na Kayumba.
Yaani hiyo ni anytime baba hiyo. Yaani hiyo baba sio ya kuuliza, yani ni anytime. Yani ni muda wote Kayumba na Iqra. Tutaliongelea, lakini kwa sababu umeliuliza ni anytime.
Vipi sasa kuhusu kuvuka mipaka ya nje? Kwa sababu tunaona wasanii wengine ambao wamekutangulia wanavuka nje, mfano kama Nigeria, Marekani. Je, umeshajipanga katika kipengele hicho?
Kwa sasa hivi tunazungumzia kwanza Tanzania. Tuivuke hii mipaka ya Tanzania, ni mikubwa, uende Zanzibar, uende Tanga, Morogoro, uende Songea, uende sijui wapi. Hii mikoa ya Tanzania kwanza tukiivuka yote ikitupokea, tutarudi tena kuitana kuja kusema sasa tunafikiria kwenda kuvuka nje zaidi, kwa sababu hapo tena tutakuwa tunajiveka ujoha. Tuanze kutaja Nigeria saizi na mipaka mingine imefungwa mambo ya corona.
Na mipaka mingi simefungwa sasa.
Kipupwe, kuna swala ambalo wasanii ambao wanakuwa wanaanzaga kwa umri mdogo kama ambavyo vijana wetu wamekumbuka kwamba Dogo Janja ni mmoja kati ya msanii ambaye alianzaga akiwa mdogo kabisa, alichukuliwa na Madee, baadaye akaja akakuzwa, lakini baadaye alikuja kutokea mushkesh kidogo hivi kwenye Dogo Janja na management yake akaja akaondoka. Na leo wewe tumekuona umemchukua kijana ambaye ni mdogo na ambaye unasema kwamba unamkuza kama meneja wake. Huoni kama mbeleni itakuja kutokea vile vitu ambavyo kama vilitokea kwa Dogo Janja kutoka kwenye management yake, na kuna maneno mengi sana alisema kama alikuwa anakula hela sana ya Dogo, alikuwa anafanya kazi sana. Huoni kama kwako kitakuja kutokea hiyo baadaye, baada ya Dogo kuja kufikia nafasi fulani amejulikana, lakini akaonekana kama hapati kile kitu ambacho yeye anastahili?
Unajua mimi kwa Iqra na timu nzima kwa sasa hivi sisi hatufanyi kimaslahi. Sisi tunafanya kwa ajili ya kumsapoti kipaji chake kisipotee. Kwa hiyo hayo mambo ya baadaye tukianza kuyazungumza kwa sasa hivi, kwa sababu tunafanya kazi kisheria, kuna mikataba ya wazazi tumeingia nao ambao wao wana akili timamu, wamefika umri wa kusaini mikataba. Kila kitu tunajifunza kutokana na wenzetu walipoteleza. Siamini kwa sasa hivi meneja yote anaweza kaingia katika matatizo na msanii kwa sababu kila kitu kipo kisheria. Naona hilo limekaa kisheria zaidi. Kuna jela, kuna mahakama, kuna vituo vya polisi, kuna kurogana.
Kuna kurogana.
Hapo kwenye kurogana, pigwa tunguli unatulia.
Swali lingine kazi yangu. Kama muita majina kliniki. Jamani mwingine.
Maswala yameisha.
Umetosha?
Imetosha. Tufunge.
Fresh.
Kwa hili hapa, yani tumefunga labda. Kwa mimi hapa kuna swali lingine kwa wewe mkubwa. Kuna clip inaonekana inasambaa sana Instagram ikionyesha kuwa unasema kuwa Standard Comedy ukipata nafasi ile utaumiza kuliko wale ambao wamepata ile nafasi. Ila tu wale wenye ile nafasi hawataki kukupa ili wewe uonyeshe uwezo wako. Unalizungumziaje?
Nishalizungumzia huko.
Nimalizie. Yaani ulizungumzia lakini likaa in short. Alikuwa katika long time yako.
Ni hivyo yani wale wadau wao watoe nafasi, sio kwa mimi tu, hata kwa TINNYWHITE. Watoe nafasi siku moja tusimame nao kwenye hayo masteji ili waweze kuona kwa nini kanga ana madoa madoa. Yani vitu vingine tukiviongelea kwa mdomo hapo vitakuwa kama
Watakuwa wamechezea peni.
Tunajaribu Dula kumuita Abdalla. Kwa hiyo mimi naona nimeliweka tu wazi. Juzi nilikuwa na ile interview, ni kweli hatujapata hiyo nafasi, lakini pia bila kutegemea nafasi, pia tukitulia tutaandaa wenyewe tuweze kuwaonyesha wananchi kwamba hicho kitu tunakifanya, tunaweza.
Tunaweza kufanya.
Yani ni kitu kwa sisi ambacho hatuwazi, yani hatukiwazi, ni kitu cha kawaida na tunaweza kukifanya. Mkitunga mkono waandishi wa habari. Naam. Nifunge. Wewe mwanangu uliza swali hata moja. Ah, ushauliza. Nani hajauliza?
Swali lingine.
Swali lingine la mwisho. Tupate swali la mwisho.
Jamaa ndo tupo hapa leo.
Tumalize maswali, tupo.
Kayumba yupo hapa.
Kayumba yupo.
Tini yupo, Ikra yupo. Bwana Mkojani yupo.
Maswali hayo
Hebu waulizeni na wenzangu kidogo.
Ya wewe ndo meneja.
Haya.
Meneja tunakuuliza umesaini mkataba miaka mingapi na wewe?
Mkataba ambao tumesaini kwa sasa hivi ni mkataba, sio vizuri kuutaja kwa sababu pia kusema labda ni wa muda fulani wa muda fulani pia inaweza ikaleta ushashi, kwa sababu ujue na mziki ni fitina. Kuna mwingine anaweza akaona mkataba wa bwana Mkojani na Ikra unaisha kesho. Kesho yeye akapanda dau akanichukulia msanii wangu tukaanza kurogana. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Ila mkataba upo. Upo. Mkataba mnono tu.